Rapper Drizzy Drake amezitumia dakika 9 kuweza kufunga ndoa na warembo takriban 23 kwenye video ya single yake inaitwa Falling Back. Hii ni new video kwenye library ya kimuziki wa msanii Drake ambayo inapatikana kwenye album yake mpya iliyotoka siku ya leo rasmi. Album ikiwa na jumla ya tracks 14. Album hii inaitwa Honestly Nevermind ambayo imetoka hata mwaka mmoja hujapita tangu iachie album yake itwayo A Certified Lover Boy iliyotoka Septemba 3 mwaka jana, mwaka 2021, na kufanya makubwa sana. Lakini sasa kuna utofauti mkubwa sana ambao amekuja nao kupitia Honestly Nevermind ambayo ina jumla ya tracks 14, na humo ndani hii ni album ya kichoyo, kwani amemshirikisha msanii mmoja pekee, tofauti na album zake zingine zote za nyuma, yani album 6 ambazo aliziachia before, ikiwemo Certified Lover Boy ambazo zote amewashirikisha wasanii mbalimbali na kuzifanya kwenda makilomita zaidi. Na kama ujuavyo, huyu ndo msanii ambaye anaongoza kwa ku break the records, kuzivunja rekodi zake ambazo amekuwa akiziweka hasa upande wa maduka ya kimuziki kwa streams na kadhalika. So kwa sasa tunamzungumzia kupitia album hii ambayo imekuja baada ya Certified Lover Boy. Hii inaitwa Honestly Nevermind, na usiku wa kuamkia hii leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alithibitisha kuwa anakuja na album hii, na hii ni kama surprise kwa mashabiki zake, kwani hakufanya promotion yoyote tofauti na mwanzo ambavyo tumekwisha kuzoea. Kwa mfano latest album ama album ambayo aliachia Certified Lover Boy kwa mwaka jana, alianza kutease takriban miaka 4 ujua album hiyo, na watu kutegemea makubwa sana, na kuna kipindi alipokuwa akipostpone uachiwaji wake watu walikuwa wakichukizwa, lakini tulikuja kuona mpaka album ilivyokuja kutoka, mapokezi yake na kadhalika. So kwa jana ilikuwa ni kama surprise, kwani hakuna mtu yote ambaye alikuwa akifahamu kuwa Drake anakuja na album yake mpya Honestly Nevermind hivi karibuni. Sasa baada ya kutangaza kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, pia ndio usiku ambao alikuwa akilaunch radio show yake inaitwa Table for Life ambayo inapatikana kupitia Sirius X, na kupitia radio show hiyo baada ya kulaunch aliplay baadhi ya kazi zake mpya ambazo zinapatikana kwenye album hii ya Honestly Nevermind. Kama nilivyokuambia, album hii ni ya kichoyo. Collaboration ni moja tu ambayo ipo na 21 Savage kupitia single inaitwa Jim Cook. Sasa kipindi ambacho aliachia album yake ya A Certified Lover Boy, Way Too Sexy, single ambayo amemshirikisha Young Thug pamoja na Future inayopatikana kwenye album hiyo. Tunaweza kusema ndio ilikuwa kazi ya kwanza kuachia video kuendelea kuipa push album hiyo sokoni, yani kufanya kwake vizuri. So kazi ambayo yupo na Future pamoja na Young Thug, Way Too Sexy ilitoka video, lakini pia tuliona kufanya kwake vizuri kwenye maduka ya kimuziki, upande wa views na hata kwenye chart ya Billboard Hot 100 kushika nafasi ya kwanza na kukaa kwenye chart hiyo kwa muda mrefu. Amefanya hivyo hivyo pia kupitia album hii mpya ambayo unaweza kusema hii ni surprise album kwa mashabiki wa Drizzy Drake, lakini pia ni kiburi ambacho ameamua kuonesha mashabiki zake kwamba yeye ana nguvu, sio lazima mpaka afanye promotion, kwa sababu ni msanii namba moja ambaye kwenye maduka ya kimuziki ana utawala mkubwa sana pale ambapo linakuja kwenye uachiwaji wa album zake zote, hasa kipindi cha hivi karibuni, miaka minne mitatu ya hivi karibuni. So amefanya hivyo. Kuna single track namba 2 baada ya intro kupitia album hii Honestly Nevermind, single inaitwa Falling Back. Ameachia video hii kazi ambayo inapatikana kwenye album hii, na ni video ambayo naweza kusema ina budget kubwa sana kutokana na hiki ambacho amekifanya msanii huyu kupitia album hii, kwani watu ambao amewatumia, lakini pia location, mavazi na maudhui ya kazi kwa kile ambacho amekilenga. Falling Back ni kazi ya mahusiano, na kama unavyofahamu rapper Drake tunamfahamu kama rapper, lakini pia wanafanya rap singing na pia ni singer. So kwenye hii kazi amefanya hivyo, na kumbuke album hii imetoka chini ya Republic Records na Ovo Sound record label yake mwenyewe. Sasa kilichoweza kunipa mamlaka kuweza kufanya kitu kupitia hiki ambacho amekifanya kwenye Falling Back ni kukuchambulia kwa yale makubwa ama kitu ambacho ameweza kuwashangaza wengi, kufunga ndoa kwenye dakika 9 tu na Rembo 23 Drake. Unajua upande wa muziki tunapozungumzia video production, unatakiwa kuwa mbunifu sana kama director, lakini pia wewe kama mwanamuziki kupitia kazi ambayo unataka kuitoa watazamaji ama mashabiki wa muziki wako kuweza kuenjoy kile ambacho umekiimba ama kuchana na kile ambacho umekideliver visually. Ubunifu mkubwa, utulivu unatakiwa kuhitajika, lakini sio hivyo tu, uwe tayari kugharamika kwa chochote kuhakikisha kwamba kwa mapenzi ya kazi yako basi kitu ambacho unakifanya ni kikubwa, na ukubwa jina lako kwenye muziki ndio kitu ambacho kinamata zaidi. So Drake yupo hapa. Upande wa video jamaa amekuwa serious sana. Ukiangalia video za hivi karibuni zote uwekezaji wake umekuwa ni mkubwa, lakini naweza kusema Falling Back ni level nyingine kabisa upande wa uwekezaji. Hii ni kazi ambayo kama nilivyokuambia, kwanza video inaanza, msanii Drake akiwa na Tristan Thompson. Huyu ni kama tunasema msindikizaji wake, yani bwana harusi akiwa na msindikizaji wake, amejiandaa, ameshavaa suit, yupo chumbani kama na mawazo hivi, afu Thompson anamfuata na kumwambia vipi, upo tayari? Jamaa anamwambia ya, lakini siamini kwamba naenda kufanya hili, yani kwamba naenda kuwa mume wa mtu. Na wakati huo kipindi ambacho nazungumza hicho, unaweza kudhani moja kwa moja kwamba Drake anaenda kufunga ndoa na mrembo mmoja. So jamaa anakuwa kama anamwencourage, anamwambia sijali, kila kitu kitakaa sawa. Na scene ya pili sasa inaonesha Drake akiwa kama kanisani hivi, afu huyu jamaa kuna tunaweza kusema msimamizi wa ndoa yao. Pembeni amesimama Drake, pembeni huku kasimama mrembo mmoja ambaye anaonekana kutokana na kamera ambavyo imemuonesha. Afu msimamizi wa ndoa, kwa sababu hapa naona haja hata na Biblia, so siwezi kusema kwamba labda ilikuwa ni kanisani ama ni location tu ambayo ameamua kuitumia. Mrembo akiwa kwenye shera, Drake akiwa kwenye suti, wamependeza, lakini pia hata msimamizi akiwa ametokea anamuuliza kwanza Drake, vipi, upo tayari kutokana na culture pamoja na sheria kuwa mume halali wa mrembo ambaye yupo naye hapo? Drake anajibu ndio. Sasa kamera inasogea upande wa mrembo ambapo amesimama akiwa na bashasha kubwa. Anafanya hivyo hivyo msimamizi wa ndoa anamuuliza huyo mrembo kwamba upo tayari kuwa na Drake, anasema I do. Sasa kipindi ambacho anasema I do ndipo zinasikika sauti 23 za warembo ambazo wanaonekana kwamba wote wamevalia shera na wote ni mabibi harusi wa Drizzy Drake ambao ameingia nao sehemu sahihi kwenye umati mkubwa wa watu kuweza kushuhudia kitendo ambacho anakifanya Drake kufunga ndoa na warembo hao wote 23 legally. So wote wanasema kwamba I do. Ndipo kamera inaanza kumuonesha sasa mrembo wa kwanza mpaka mrembo wa mwisho, na wote ni bebes, yani watoto wa kwenda. Ndio maana naweza kusema kabisa kwamba budget ambayo ameitumia Drake kwenye hii video sio ya mchezo. Kama ambavyo unaona kupitia picha hizi, tazama picha hizi, warembo ambavyo wamependeza kwenye sherehe, lakini pia watu wenyewe ambao wahudhuriaji, yani waalikwa na kitu positive kwenye hii video. Kwenye ile eneo ambalo wamefungia ndoa, Drake pia amemshirikisha mama yake, kwani mama yake pia ameweza kuwa pia kwenye hii video, na ni kama sehemu tu ya kuonesha userious wa kile ambacho alitaka kukideliver kwa mashabiki zake. Sasa baada ya kutokea kama hivyo, kuna scene ambayo inafuata wakati ambao anawavisha pete hawa warembo wote 23. Kuna kitu ambacho unaweza kusema kwamba huenda Drake ni comedian ambaye hajajifahamu kwamba yeye ni comedian, maybe ni sehemu ambayo pia anatakiwa kuhusu, kwa sababu ameifanya in a fun way, yani baada ya kuwa regal kwamba ameshafunga ndoa sasa na warembo 23 kwenye ile engo ya kuwavisha pete, kwa sababu wote ni 23. Kuna mtu anasimama anakuja na kasha maalum ambalo lina pete 24. Pete moja iko pembeni, hii ni pete ya Drake, na pete 23 zote ni za wale warembo ambao tunasema ni maharusi ama mabibi harusi wa rapper Drake. Sasa kitu ambacho kimekuwa fan ama kimeweza kuwachekesha watu wengi ni hiki ambacho anakifanya, ni baada ya kumvisha pete mrembo wa kwanza, kuna namna ambayo kama wanakuwa wanapeana ishara, yani wanasalimiana kwa mikono, alafu ni kwa design fulani hivi mvuto, kama ambavyo unaona kupitia picha hizi. I wish ningekuonyesha video lakini haiwezekani. So mrembo wa kwanza mpaka wa mwisho wa 23 kwa kile ambacho amekifanya kuwavisha pete, kila mmoja alikuwa na staili yake ya kumsalimia baada ya kumvisha pete, na ni kitu ambacho pia umati mkubwa wa watu ambao walikuwa mazingira kushuhudia tukio hilo wanaonesha kabisa kufurahi kwa hicho ambacho anakifanya Drake. Baada ya scene nyingine ambayo inaonyeshwa kupitia Falling Back video ya rapper Drake ni kwenye ukumbi, inaonyeshwa keki. Hii ni keki ambayo iko designed, kwanza ni ndefu afu iko well decorated, na sio hivyo tu, wamepambwa, yani kuna zile decorations ambazo zimewekwa maharusi, mabibi harusi 23 wote ambao Drake amefunga nao ndoa wamekuwa kama design, yani kama wametokea kama sehemu ya mapambo, na Drake pia anaonekana upande wa juu akiwa na maharusi wengine kama wawili. Sasa inaonekana pia kadi ya mwaliko, watu ambao wameweza kupewa mwaliko kushuhudia harusi ambavyo inafanyika, ni kwamba Mr anaonekana ni Drake, lakini wale warembo sasa ni ma Mrs wanaonekana 23 na ni kwa majina kabisa. Mpaka kuna muda kuna moja kati ya watu ambao wamealikwa wanasema da, ina maana huyu jamaa ndicho hichi kitu ambacho anakifanya kabisa, ataweza. Afu mumewe kama anamwambia yes, imewezekana. So it's all about happiness. Na kwenye ukumbi, sehemu ambayo Drake ameketi na wake zake 23, kwanza ukumbi ni mkubwa, ukumbi ni heavy, afu upande wa muonekano kwanza, kama unavyojua uwekezaji tu sio upande wa location, nadhani hata matumizi ya vifaa ambavyo ameweza kuvitumia. Meza ni kubwa sana, tunaweza tukisema kwamba tupime kwa futi, sio naweza nikatuliaje maelezo kuweza kufahamu ambacho nakizungumza, lakini tazama kupitia picha hizi. Hii ni meza moja ambayo imemjumuisha Drake akiwa na wapambe wake, lakini pia kwa pembeni wake zake wote 23 wameweza kuhusu hapa, na yote yote tu jamaa naweza kusema amefanya the impossible, yani vitu ambavyo wewe ulikuwa uvitegemea kuvitazama kupitia video ya msanii yoyote, basi yeye tayari amekwisha kukifanya kupitia kazi, na ni idea ya kipekee kama ambavyo nimekwisha kuambia. Sasa tukiendelea, kama unavyoona kupitia picha hizi, hao ni warembo 23 ambao wameweza kujumuika kwenye meza moja kubwa sana ambao Drake yupo nao kwa pamoja. Sehemu nyingine ambayo pia ni ya kuvutia kwenye hii video ya Falling Back ya Drake ni kipindi ambacho wameshafanya kila kitu, sasa ni muda wa muziki. Kuna mtu ambaye ni msanii alihusu kwa kufanya performance na single ikabadilika kabisa, so kuna sehemu jamaa kama amepewa nafasi ya kutumbuiza na katumia dakika kadhaa kutumbuiza, lakini ni kazi ambayo ni kama alikuwa anawasema wale warembo ambao wapo kwenye ile location, yani muda ambao wanacheza kwa pamoja. Kuna muda ambao maharusi baadhi walisimama wakaanza kucheza muziki, Drake akawa amepoa kwa pembeni na baadhi ya warembo wake zake inamaanisha, pamoja na wapambe yake kwa pembeni. Sasa baadaye Drake naye akasimama kujumuika na maharusi wote, kutokana kwamba bwana harusi ni mmoja. Sasa wale warembo wote 24, 22 wakawa wanacheza wenyewe, yani wawili wawili, afu mrembo mmoja ndio akawa anacheza na Drake, kitu ambacho unaweza kuona kabisa yani kwamba inakuwaje unafunga ndoa na watu takriban 23, utawamudu vipi? Upande wa gharama, upande wa kuridhisha maybe kindoa na kadhalika. Nadhani tumekuwa tukiona ya kwa culture za Africa, so ajabu sana kusikia watu wameoa wake zaidi ya ngapi, lakini hii ni kama culture ambayo ameiga kutokea Africa na kuiweka kwenye culture ya muziki wa Marekani kama ambavyo amefanya. So it's all about happiness. Drake anakuwa energetic kipindi hicho, aimbi tena, ni kuna mdundo fulani mwingine ambao tayari unakuwa umekwisha kubadilika kabisa. So unasikika hapo Drake anacheza na warembo pia wana have fun. Kitu kingine, kipindi ambacho video hii kazi inaanza, yani ukiwa kanisani, lakini pia kwenye scenes zingine ambazo wanaonekana wote kwa pamoja, wanaonekana wapole, lakini hapa sijui ni kama pombe tayari zilikuwa zimekwisha kuwajaa kichwani, kwani kuna time energy inazidi, yani watu wana twerk, yani wale maharusi wote 23 wakawa kama wanashindana kutwerk, yani kila mmoja anazitingisha nyama, na naweza kusema hii ni kama unavyoingia ama unavyotazama, unavyoshuhudia vigodoro ambavyo vinafanyika kwenye jiji la Dar, ndicho ambacho pia kimeweza kutokea kwenye hii video. Yani warembo hapo kwenye shera ni wazuri chizi yani, lakini sasa hizo twerking ambazo wanazifanya marvelous, ojipo, magical, na naweza kama ambavyo nitazidi kusema tena na tena kwamba Drake ameweza kuwastaajabisha mashabiki zake kwa surprise kwa album, lakini pia kwa surprise visual kupitia hii kazi ambayo ametumia dakika 9 pekee. Sasa muda ambao sasa alikuwa anapiga picha na warembo wote 23 na wake zake, unaweza ukacheka kwa sababu cameraman alikuwa anaonekana kama anapata ugumu kidogo kuweza kuwavuta kwa pamoja kuweka kwenye picha moja. Na ukiachana hivyo, ameweza pia kuwapa credit mwishoni kwa sababu warembo wote 23 wameweza kuwa mention, yani kwenye video unaona kabisa jina la mrembo husika kama mke wa Drake ambaye ameweza kuwa pia ama kufunga ndoa ama kupata bahati ya kuwa mume wa Drake, wote wanaonekana kwa pamoja. So kazini mbichi, haina hata masaa 5 tangu kutoka kwake. Falling Back video kwenye mjumuisho wa tracks 14 kupitia album hii ya Drizzy Drake. Tunasubiri kuona kwa sasa reaction yake vipi kutokana na ubora huu wa video dakika 9, tofauti na video zingine ambazo tumekwisha kuzizoea za Drake. Inaweza kuwa na mileage kubwa upande wa watazamaji, maybe kuhit more than a billion views, kwa sababu tunafahamu upande wa streaming services huyu jamaa amekuwa akikimbiza sana, yani maduka kama Tidal, Spotify, Apple na kadhalika. Jamaa namba 1 imekuwa ni ya kwake kwa muda mrefu, lakini ana kazi chache ambazo zimeweza kuhit billion views upande wa YouTube. And Falling Back tayari naiona kabisa ni kazi ambayo itaenda makilomita sana. Kama nilivyokuambia, Drake ni singer, ni rapper, na kwenye hii kazi amefanya hivyo hivyo kwa asilimia kubwa ameweza kuimba, na maudhui ya hii kazi so hip hop wa so R&B, yani ameweza kuchanganya vionjo mbalimbali kuendana tu na kile ambacho pia amekiproject kwenye video husika. Kwa hiki ambacho nimekuambia hapa, picha hizi na maelezo ambayo nimekupatia hapa pia, it's your time.
Itazame video hiyo na kisha shusha comment yako kipepawe na kila kitu kiwe safi, utadhani Sofia Mwanzi bet. Unatakiwa ufahamu tu Honestly Nevermind ni album mpya na album ya saba kwenye career ya kimuziki ya rapper Drizzy Drake ambayo ameachia kama surprise kwa mashabiki zake, na ni album ambayo kwa hivi karibuni imekuwa na tracks chache 14 ukilinganisha na album iliyotoka mwaka jana ikiwa na tracks 21. Album ambayo ameiachia mapema sana, bado mwaka ni mbichi naweza kusema, though tayari tupo katikati, lakini tusubirie kuona rekodi ambazo ataendelea kuziweka. Vipi Grammy atahusu tena, kwa sababu kwenye album iliyopita alijiondoa. Vipi upande wa mauzo na rekodi zingine ambazo amekuwa akizivunja, ataendelea hivyo hivyo kupitia album hii ambayo amewashtukiza mashabiki zake, tofauti na mwanzo ambavyo siku zote tushazoea album ikitaka kutoka basi maybe kuna listening party, kuna promotion kama ambavyo zinafanyika, lakini imekuwa ni surprise. Get well for some magic, kaa vizuri. It's me and mine, Gen Man, Triple Recession, Double Man, oh my Yahweh.